Shukuru Mungu kwa siku ya leo tena ambao Mungu ametupa hii nafasi na kibali tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Siku yetu ya ngapi? Ya tatu. Siku yetu ya tatu kati ya siku tulizo nazo, na tunahitimisha siku ya Jumamosi. Viongozi watatueleza muda tutakaokutana kwa Jumamosi, kalau tupate muda mrefu wa kuomba na kuombea haya mambo ambayo tunajifunza ili yaweze kuzaa matunda kwenye maisha yetu. Amen. Somo tulilonalo ni uponyaji wa moyo ili kuweka huru fahamu zako. Uponyaji wa moyo ili kuweka huru ufahamu wako ndio somo ambalo tunaendelea nalo kwa muda huu ambao Mungu ametupa siku 6, na tuna siku 2 zilizopita tayari, leo ikiwa ni siku ya tatu, na tumejifunza maana ya ufahamu, tukajifunza mambo kadha wa kadha siku ya jana na ya juzi, na leo nataka tuende kwenye hatua nyingine. Amen. Nilikueleza tangu mwanzo kwamba lengo la haya masomo ni kukupa ufahamu, kusaidia upate maarifa ya maisha, si ya kiroho tu, lakini na ya kimwili pia, kupata ufahamu wa namna ya kwenda. Na jana tuliishia kipengele kinachosema kwa nini ni muhimu kuponywa moyo ili kuweka huru ufahamu. Tuliishia hapo jana. Kwa nini kuponya moyo ili kuweka huru ufahamu? Nilikueleza sababu mojawapo ni kwa sababu ufahamu uko ndani ya nafsi ya mtu. Ufahamu uko ndani ya nafsi ya mtu au ndani ya moyo wa mtu. Lakini pia nilikwambia ufahamu ni matokeo ya akili. Tumsifu Yesu Kristo. Ufahamu ni matokeo ya akili. Na tulisoma kwenye kitabu cha Danieli, ndo nataka tuanzie hapo leo. Nikukumbushe tu tulikoishia jana, alafu tuendelee na kitu kingine cha leo. Kumbushe tulikoishia jana, Danieli sura ya 9 mstari wa 20 na wa 21. Anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, na nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akarusha upesi, akanigusa panapo dhabihu za jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema malaika alimtokea akamwambia, E Danieli, nimekutokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Kwa jana nikakueleza ufahamu ni matokeo ya akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ufahamu ni matunda ya akili. Ilivyo akili yako ndivyo utakavyokuwa ufahamu wako. Utendakazi wa akili yako ndivyo utakavyokuwa ufahamu wako. Aina ya akili ulionayo ndio aina ya ufahamu ulionao. Tumsifu Yesu Kristo.
Hayajawa masomo marahisi, lakini ninaamini kadri unavyosikiliza yataendelea kukusaidia. Amen. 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 Sijataka kueleza sana sana, najua ninaongea pia na watu ambao bado wana ufahamu wa kutosha na wa kufikiri. Ningekuwa naongea na watu wa umri mkubwa ningerudia mara kwa mara. Lakini naamini naongea na vijana wengi ambao fahamu zetu zina uwezo wa kushika na kutafsiri haraka. Ndio maana unaona naenda kwa spidi kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nikasema ufahamu ni matokeo ya utendaji kazi wa akili. Ni matokeo ya utendaji kazi wa akili. Na nikasema ufahamu uko ndani ya moyo wa mtu au ndani ya nafsi ya mtu. Nilikueleza tafsiri ya neno nafsi, kiunganishi kati ya roho na mwili, ni mtafsiri wa lugha ya roho kwenda mwilini na ya lugha ya mwili kwenda rohoni. Ndio kazi ya nafsi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama ufahamu ni matokeo ya akili, kama ufahamu ni matokeo ya akili, akili ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ufahamu ni matokeo ya akili, kama ufahamu ni matokeo ya akili, akili ni nini? Jana nilikwambia kuna tofauti ya akili, kuna tofauti ya elimu, kuna tofauti ya maarifa. Ni vitu vitatu tofauti, lakini vyote vinajenga ufahamu wako. Kuna tofauti kati ya akili, elimu na maarifa. Ndio maana elimu huwa inabadilika. Nilikwambia jana kuna elimu ya nyakati. Kwa hiyo ikitokea elimu mpya lazima ukasome tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nyakati zikileta elimu mpya unatakiwa urudi darasani. Na jana nilikupa mfano wakati kompyuta zimekuja, waliokuwa maofisini wengi walilazimika waende shule. Kwa nini? Kwa sababu imekuja elimu nyingine ya kuwarahisishia kazi, lakini kifaa kilichokuja hawana elimu ya kukitumia. Kwa hiyo inabidi waende shule watafute hiyo elimu ili waweze kufiti kwenye nafasi walizokuwa nazo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuna elimu za nyakati zinazodai kwenye nyakati. Ndio maana nikwambia una mtoto unamsomesha, usimsomeshe kila elimu. Wewe mwenyewe unasoma, usisome kila elimu. Sasa unaweza ukasoma elimu ambayo ukimaliza haihitajiki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu nyakati mpya zinakuja na elimu mpya. Haleluya. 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 Mnaelewa zilipokuja simu za mkononi, watu wengi walienda wakasoma IT, sio? Kwa nini? Sababu mazingira yanahitaji watu wenye hiyo elimu. Lakini kabla ya hapo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuna elimu za nyakati ambazo ukizisoma, hiyo elimu iko sokoni kulingana na nyakati zilizoko. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka tutafsiri angalau mambo machache kwa habari ya akili, alafu tutaingia ndani kidogo, nitakueleza na aina za akili, kwa sababu leo ajenda moja hapo ni kuombea akili zetu. Kwa hiyo tutakuwa na dakika 20 kule mwisho za kufanya maombi kwa ajili ya kuombea akili. Amen. Kesho tutaenda na kitu kingine. Tafsiri ya kwanza ya akili ni uwezo ulioko ndani ya moyo wa mtu. Ni uwezo ulioko ndani ya moyo wa mtu unayemwezesha kupambanua kati ya mema na mabaya. Ni uwezo ulioko ndani ya moyo wa mtu Unaomwezesha kupambanua kati ya mema na mabaya, yanayohitajika na yasiyohitajika. Tumsifu Yesu Kristo. Uwezo ulioko ndani ya moyo wa mtu unaweza kumsaidia kupambanua kati ya mema na mabaya, yanayohitajika na yasiyohitajika kwake. Zinaweza zikawepo tafsiri nyingi, lakini mimi nataka tuende na tafsiri hii kwa sababu ya mahali tunakotaka kwenda. Waraka kwa Waebrania sura ya 5. Waraka kwa Waebrania sura ya 5. Waraka kwa Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14 anasema hivi: kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, kwa maana kila atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kazi ya akili ndani ya mtu ni kumwezesha kupambanua mema na mabaya, yanayohitajika na yasiyohitajika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unachokihitaji wewe sicho anachohitaji mwingine, na anachohitaji mwingine sicho unachohitaji wewe. Kwa nini? Inategemea na formula yako ya maisha, akili yako inadai nini. Lakini kitu kingine nachotaka uone kwenye huu mstari ni kwamba utu uzima haupo kwenye umri, uko kwenye akili. Utu uzima hauko kwenye umri, uko kwenye akili. Maanake ukuaji wa kiroho na ukuaji wa kimwili hautegemei umri ulionao, unategemea akili ulionayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana anaposema wanaokunywa maziwa hawajui sana neno la haki kwa sababu ni watoto wachanga, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, wazima kiroho na wazima kimwili. Sasa akatoa ufafanuzi wa watu wazima manake nini? Ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo kipimo cha utu uzima kiroho na kimwili ni kipimo cha akili, sio cha umri uliokaa kwenye uokovu, sio cha umri uliokaa kwenye huduma, sio cha umri ulionao katika namba ya umri. Ni kipimo cha ufahamu na akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi wanaelewa, wanaweza wasikwambie, lakini kati ya watoto wanaolea wanajua ni yupi mwenye akili zaidi kuliko mwingine. Na unaweza ukashangaa kiumri mmepishana, lakini majukumu anayopewa mdogo wako wewe hupewi. Kwa nini? Hawagawi majukumu kufuata umri, wanagawa majukumu kufuata akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Kusaidia kujua ni mtu mzima au bado ni mtoto mchanga. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tuna watu wazima kwa umri, lakini kwa akili ni watoto. Unajuaje ni watoto? Angalia maamuzi yao na wanachofanya, matendo yao, maamuzi yao hayaendani na umri walionao. Kwa ni mtu mzima katika umbo, ni mtu mzima katika umri wa namba, lakini ukija kwenye maamuzi na utekelezaji wa maamuzi aliyonayo na maamuzi anayofanya yanayomtengenezea lifestyle, unagundua ana maamuzi ya kitoto, anawaza kitoto, anaamua kitoto, anatenda kitoto, anaishi kitoto, pamoja na kwamba ana umri mkubwa. Kwa nini? Amekuwa kiumri, lakini kiakili ni mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kitu kingine ninachotaka ukione ni nini? Akili inakuwaje? Kwa sababu nasema mtu mzima, chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo kadri unavyoitumia akili katika jambo unalofanya, ndivyo unavyoitrain akili yako, ndivyo unavyoizoesha akili yako, inakuwa training kwenye hilo jambo, kiasi kwamba ikifika kutaka kuamua kwenye hiyo eneo, unaamua kirahisi na unaamua sahihi, kwa sababu akili yako iko training kwenye hilo jambo. Sababu kwa kuitumia unaizoesha. Tumsifu Yesu Kristo. Umewahi kufikiri kwa nini mtu akiokoka ana struggle sana kipindi cha mwanzo kuacha dhambi na kukwepa mazingira aliyokuwa ameyazoea? Ni kwa sababu ameokoka na miaka 30. Tangu mwaka 0 mpaka 30 akili yake imetrainiwa zaidi kufanya mabaya. Akitaka kusema uongo afikirie, anasema automatically. Tumsifu Yesu Kristo. So tayari amezoeshwa. Ukimwamsha kwenye usingizi anaweza akakudanganya hata kama hayuko kwenye ufahamu sawa sawa. Kwa nini? Akili yake imezoeshwa. Sasa ghafla unaanza kumwambia uongo ni dhambi, inabidi uongee ukweli. Unaipa kazi kubwa sana akili yake. Ndio maana akitaka kwenda kusema ukweli inabidi aanze kujipanga, ninaenda kusema semaje? Ila akitaka kudanganya hajipangi, inakujaga automatic. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Akili yake imezoeshwa kufanya nini? So kadri unavyoitumia akili yako kwenye eneo unalotumia akili, ndipo ambapo akili yako inazoeshwa katika hilo eneo. Eneo usilotumia akili, akili yako haina matunda kwenye hilo eneo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa kutumiwa zinazoeshwa. Kwa hiyo kadri unavyotumia akili kwenye eneo moja, ndio maana kuna watu wanatumia akili sana kusoma, lakini wanaweza wakasoma wakamaliza masomo wakawa wakakosa akili ya maisha. Alikuwa na akili ya darasani, lakini ukija kwenye maisha ana akili ya maisha. Kwa nini? Alizoesha akili yake zaidi kwa mambo ya darasani, lakini sio kwa mambo ya maisha. Kwa akirudi kwenye maisha anaanza zero. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kitu kingine ninachotaka ukione, akili ili ikue na iwe trained kwenye hilo eneo, iweze kuwa na uzoefu kwenye hilo eneo, lazima itumiwe. Sasa bahati mbaya sana ya watu waliookoka, wengi baada ya kuokoka na kumpata Roho Mtakatifu hawatumii tena akili kwa sababu wana roho. Na hii ni shida kubwa kuliko unavyofikiri. Wengi baada ya kupata Roho Mtakatifu na wakajua Roho Mtakatifu ni kiongozi wao, Roho Mtakatifu anaweza akawafundisha, anaweza akawaelekeza, wanaweka akili pembeni, wanamtegemea Roho Mtakatifu achukue sehemu ya akili. Ukishaenda kwa namna hiyo, uwe na uhakika ukuaji wako wa kiroho ni mdogo sana, sababu hatukui kiroho kwa kuwa na Roho Mtakatifu mwingi au mdogo. Tunakuwa kiroho kwa kutumia akili. Tumsifu Yesu Kristo. Na eneo mojawapo ambalo unatakiwa kutumia akili kiroho ni namna unavyoweza kuhandle udhaifu wako na udhaifu wa mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa Mungu hajakataza kutumia akili. Mungu amekataza kutegemea akili. Mungu hajakataza kutumia akili. Mungu amekataza kutegemea akili. Kutumia na kutegemea ni vitu viwili tofauti. Sasa wengi wanaposoma usizitegemee akili zako, wanaacha kuzitumia, wakifikiri Mungu amekataza usitumie. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 15. Korinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34 anasema hivi. Ngoja nianzie wa 33 alafu tuende wa 34. Anasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Naona anapoanzia, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Kwa hiyo unaweza ukatumia akili yako, lakini si kama upasavyo. Lakini akili yako ukaitumia ipasavyo. Inategemea unaitreni kufanya kitu gani, unaizoesha kufanya kitu gani. Wanaoiba wanatumia akili, tuko pamoja? Wanaofanya maovu wanatumia akili, lakini wanatumia akili kinyume cha matumizi sahihi ya akili. Ndio maana tunasema itumie ipasavyo. Maanake unaweza ukaitumia isivyopasa na ukaitreni ikazoea mambo ambayo hayapaswi, kwa sababu kama akili ni kupambanua mema na mabaya, unaweza ukaamua kuitumia kufanya mabaya na ikawa trendi katika kufanya mabaya kiasi kwamba imezoea kufanya mabaya. Unapotaka kufanya mema ni kama unailazimisha, ni kama unajifosi ndani yako, sababu umezoeshwa, umejizoesha kufanya yaliyo mabaya tangu kwenye akili. Sasa shida, vita kubwa inatokea hapo.
Lakini saa nyingine shetani hayupo, ni akili zako namna zilivyozoeshwa. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, ngoja nitoe mfano mrahisi utaelewa. Fikiri mtu ambaye amezoea kuishi kwa ukahaba kama alivyokuwa Rahabu. Licha tu ya kuwa na pepo la ukahaba, lakini akili yake na nafsi yake vimetreniwa kufanya ukahaba. Tuko pamoja? Kwa hata ukikemea pepo la ukahaba likatoka, uwe na uhakika nafsi yake iko trendi kwenye ukahaba. Kuna saa atajisikia kufanya hayo mambo, si kwa sababu ana pepo, ni kwa sababu nafsi yake, kwa sababu akili iko ndani ya moyo wa mtu, moyo wake, akili yake iko trendi kufanya hayo mambo. Sasa mapambano ya kwanza ya uwanja wa vita yako kwenye akili. Akili yako imezoeshwa nini? Na sasa unataka kuizoesha nini? Uwanja wa vita uko hapo, takuonyesha baadaye. Watu wengi sana hawakumwelewa Paulo aliposema silaha zetu si za kimwili, ni za kiroho, zina uwezo wa kuangusha ngome za mawazo. Hakusema za kumwanguza shetani. Ngome za mawazo. Kwa nini silaha za kiroho zielekezwe kwenye ngome za mawazo kabla zijaelekeza kwa shetani? Kwa sababu shetani anatumia mawazo yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema akili kwa kuzoeshwa, kwa kutumiwa zimezoeshwa. Biblia inatuambia tumieni akili ipasavyo. Katika kila eneo la maisha yako unahitaji kutumia akili. Kutumia akili maana yake nini? Kuto kufanya jambo bila kujua faida yake kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Kuto kufanya maamuzi bila kujua ni mema au ni mabaya kwako, yana faida au yana hasara, hasara yake ni kubwa kiasi gani, faida yake ni kubwa kiasi gani. Ukifanya yana faida kubwa kiasi gani, usipofanya yana hasara kubwa kiasi gani. Ukiacha faida yake ni kubwa kiasi gani, ukifanya hasara yake ni kubwa kiasi gani. Maanake kabla hujafanya maamuzi yoyote ya maisha ya kiroho na ya kimwili, lazima akili yako iingie kazini kwanza, kupambanua juu ya hicho unachotaka kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unatakiwa uwaze kabla hujafanya, usifanye ndipo uwaze. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na unapowaza kabla hujafanya, usiwaze tu kufanya, waza na sababu za kufanya. Takueleza polepole, utaelewa tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu kuwaza kufanya ni kitu kingine na kuwaza sababu za kufanya ni kitu kingine, kwa sababu ukiwaza kuwaza, maana yake unawaza kutekeleza. Unapowaza sababu za kufanya, maana yake nini? Unatafuta faida na hasara za kufanya na kutokufanya. Ili ukiona faida ni nyingi kuliko hasara, unafanya, lakini ukiona hasara ni kubwa kuliko faida, unaacha kufanya. Kwa nini unafanya alafu unakuja kugundua hasara ni kubwa kuliko faida? Ni kwa sababu hukuwaza kabla. Maana umefanya nje ya akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Ushawahi kufanya jambo ukalifurahia, alafu baada ya kulifanya ukalia, alafu kilio kikawa kikubwa kuliko furaha? Kwa nini unaweza ukalifurahia saa hiyo, alafu baada ya hapo ukalia na kilio kikawa kikubwa kuliko furaha? Ni kwa sababu haukuwaza furaha na kilio kwamba chenye faida kubwa ni kipi. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana uliwaza furaha ya dakika chache, furaha ya masaa machache, furaha ya siku chache, hukuwaza kilio cha muda mrefu kitakachosababishwa na hayo mazingira.
Na kwa sababu hiyo unakuja kugundua maamuzi uliyofanya sio sahihi, lakini ulishafanya. Ukishaona hivyo, sio swala la pepo tu, ni swala la utulivu ndani ya moyo wako wa namna ya kutumia akili ulionayo kupambanua unachotaka kufanya ni chema au ni kibaya, kinahitajika kwako au hakihitajiki, kina faida gani, kina hasara gani. Ni vitu unapaswa uwe navyo mkononi kabla hujafanya maamuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Samueli wa kwanza, kuonyesha tu mistari hapa itakayotusaidia. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Samueli 18:5. Samueli sura ya 18 mstari wa 5. Anasema hivi: basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alipotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Anasema hivi: basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alipotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Maanake aliwaza na kufanya tathmini ya kila alichotenda kabla hajatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni ngumu sana mtu astahili hiyo kukosea. Akikosea ni kwa bahati mbaya sana. Kama akili inakupa uwezo wa kupambanua, maana yake nini? Unatakiwa kupambanua chochote unachotaka kufanya kabla hujafanya. Na anaposema alitenda kwa akili, maana yake nini? Alipambanua kila alichotaka kufanya kabla hajafanya, akajua faida zake, akajua hasara zake, akajua matokeo yake kabla hajafanya. Hakupata matokeo baada ya kufanya, aliyajua matokeo kabla hajafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake anataka kusema nini? Kabla hujafanya jambo, tafuta matokeo yake kwanza. Usitafute kufanya kwanza, tafuta matokeo yake, matokeo ya kusukume kufanya. Na Biblia inasemaje? Alipofanya kwa akili, akawekwa juu ya watu wote wa vita, na watu wote wakaona ni sahihi. Kwa nini? Namna alivyotenda kwa akili katikati yao. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana uwezo ukatumia akili ukaacha kuwa kiongozi. Na sisemi kila ambaye sio kiongozi atumie akili. Mimi nataka nikuonyeshe tu kwamba wanaotumia akili mara nyingi wanapata nafasi za uongozi kwa sababu matokeo ya maamuzi yao huwa yanaonekana. Faida za maamuzi yao huwa zinaonekana. Hawafanyagi maamuzi kwa bahati mbaya. Kwa lugha nyingine, hawakurupuki kwenye kuamua mambo, wanachanganua, wanakuwa na uwezo wa kupima faida na hasara kabla. Tumsifu Yesu Kristo. Na ikampa Daudi nafasi ya kiuongozi. Na jana nilikwambia kuna wana wanaitwa wana wa Isakari, walikuwa na akili ya kujua ya wapasayo Israeli kutenda kwa nyakati zao. Biblia inasema na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao, maanake waliitawala Israeli. Watu 200 peke yake wakatawala taifa zima. Kwa nini? Walikuwa na akili za kujua nyakati. Huwezi tumia akili usio kiongozi mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Si kama tutapata nafasi ya kuingia kwenye hisia, sasa ni kitengo kimoja hapo pia kwenye nafsi. Kuna tofauti ya kupenda kwa akili na Kupenda kwa hisia. Wengi wamejikuta wako kwenye mahusiano ambayo sio sahihi kwa sababu ni hisia ziliwasukuma, sio akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama Biblia ilisema wanaume ishini na wake zenu kwa akili, huwezi ukaishi na mke kwa akili kama haukuoa kwa akili. Haleluya. Huwezi oa kwa hisia alafu ukaishi kwa akili. So kilichokusukuma kuoa ndicho utakachoishi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana mwanaume anaweza akakwambia nimekupenda, nahitaji niwe na wewe, akaja akakupenda baada ya mwaka. Tumsifu Yesu Kristo. Anaweza akakutamkia leo nimekupenda, nahitaji kuwa na wewe, alafu akaja akakupenda baada ya mwaka. Kwa nini? Kama anatumia akili, akishakwambia nimekupenda alafu akakuweka karibu, kuna vitu anataka ajihakikishie ndio akupende. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa nimekupenda ukafikiri umependwa, kumbe kuna mwaka ndipo upendwe. Tumsifu Yesu Kristo. Unafikiri ni kwa nini wanaume ni warahisi kuvunja mahusiano kuliko wanawake? Ni kwa sababu kupenda kwao wanatumia zaidi ya akili kuliko hisia. Anaweza akakupenda lakini akakutathmini mwaka mzima hajapata majibu bado. Na siku akipata majibu utajua. Kuna kitu utakiona ambacho hukuwahi kukiona kabla. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kama tutakuja kuingia kwenye eneo la hisia, tutaongelea angalau kwa kifupi hilo eneo. Ila ninachotaka ujue, kwenye kila eneo la maisha yako unahitaji kutumia akili. Tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji kutumia nini? Akili. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Anasema hivi, mstari wa 15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa anayekuambia mambo ya roho hayahitaji akili anakudanganya. Tumsifu Yesu Kristo. Anayekueleza kwamba mambo ya rohoni hayahitaji akili anakudanganya. So anasema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili. Kuna vitu vinahitaji uwe training humu ndani ndipo uweze kufanya. Si swala la upako peke yake. Unasema kwa nini? Jaribu kupiga kinanda kwa upako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Pamoja na upako walionao huwa wanaendaga kusoma. So kuna vitu vingine lazima viwe training kwenye akili, sio swala la upako peke yake. Ndio maana ukiona mtu kuna watu wengine automatically ana karama ya kuimba. Kwa hiyo afanye mazoezi asifanye ataimba tu. Lakini kuna mtu mwingine asipofanyia mazoezi wimbo hawezi imba. Kwa nini? Anahitaji akili, sio upako peke yake. Wanawaambiaga wanakwaya, kama unataka kuwa vizuri kwenye karama yako ya uimbaji, usitegemee upako tu, tegemea na mazoezi pia. Upako hautakusaidia uwe na ujuzi, utakusaidia ufanye kwa kiwango unachopaswa kufanya kutumia ujuzi ulionao. Tumsifu Yesu Kristo.
Si kwamba hawana Roho Mtakatifu, wanaye, ila kuna vitu vingine vinahitaji akili. Kuna saa nyingine unahitaji Roho Mtakatifu, lakini unahitaji akili ya kukuambia pointi hii ikiwa juu ya pointi hii ni nzuri zaidi kuliko ikiwa chini ya pointi hii. Saa nyingine unahitaji akili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Paulo anasema nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili. Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. Ninachotaka kukuonyesha nini? Anayekwambia mambo ya rohoni hayahitaji akili ya kutakii mema. Lazima utumie akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Petro 3:7. Petro 3:7. Waraka wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Anaongea kitu cha ajabu sana. Kaeni na wake zenu kwa akili, sio kiroho peke yake, kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo chenye udhaifu. Unajua anachomaanisha nini? Kukipa chombo chenye udhaifu heshima, unahitaji uwe na akili ya kubeba udhaifu wake. Kukipa chombo chenye udhaifu heshima, inahitaji uwe na akili ya kubeba udhaifu wake ili apate heshima. Na ili uweze kubeba udhaifu wake unahitaji ustahimilivu, unahitaji uvumilivu, unahitaji akili ya kujua hapa niongee au ninyamaze, hapa nifanye au nisifanye, hapa nijibu au ninyamaze. Unahitaji akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Saa nyingine ni chombo kidhaifu ambacho ukijibu tu isivyopaswa kujibu umekibomoa. Ukiongea tu kwa staili ambayo haukupaswa kuongea hivyo umekibomoa. Sasa ili kukilinda kibaki na heshima pamoja na kwamba kina udhaifu, unahitaji utumie akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Saa nyingine unaweza ukaenda mahali, unaweza ukafika nyumbani kwa wale ambao wameoa, umechoka, una stress za kazini, una mambo kichwani yamejaa. Unafika, anataka akueleze kitu kilichotokea saa 1 usiku, anaanza tangu alipoamka. Tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji akili ya kupambanua kwamba okay, nivumilie kupoteza dakika 20 kumsikiliza au nimjibu tusiongee siku 2. Unahitaji tu akili. Tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji tu akili ya kupambanua kwamba nikimkatiza hapa nisimsikilize, maumivu atakayeingia hapo ndani, siku 2 hatutakuwa na amani. Lazima ujue gharama ya kutokuwa na amani siku 2 na gharama ya kusikiliza dakika 20. Sababu akimaliza kueleza ndo amepona, hata kama aliumia ndo amepona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unahitaji akili. Ndio maana Biblia inasema kaeni nao kwa akili na kumpa heshima kama chombo kidhaifu. Maana yake nini? Kuna sehemu ya kama udhaifu wake ni kujieleza, ili apate heshima lazima uwe na uvumilivu wa kusikiliza. Pa kunyamaza unyamaze, pa kuitikia uitikie, pa kuuliza swali.
Tumsifu Yesu Kristo. Na tayari kimeshakuwa kikwazo kwake, hana amani tena, na anaweza asieleze tena. Sasa kuna mahali alitegemea uulize na hujauliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kulea mtoto wa kike kunahitaji akili nyingi kuliko kulea mtoto wa kiume. Mimi nalea mabinti wengi ambao niko nao karibu na walea kiroho. Kuna saa, kuna mmoja niliwahi kumsikiliza, nafikiri ilikuwa ni Emmaus, aliongea masaa 4.5. Unajua masaa 4 unasikiliza mtu mmoja, 4.5 anaongea tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini alivyomaliza alipona mahali ambako amewahi kuhudumiwa mwaka hajapona. Sasa nyingine anaeleza, anaweka break, analia nusu saa, anaanza tena. Anaeleza tena, anafika mahali analia robo saa, anaeleza tena. Akimaliza kueleza na uchungu umeisha. Lakini ungemkatiza ukamwambia, wewe sema tu shida ulionayo. Unamhudumia, anaondoka na uchungu wake. Kwa lazima utumie akili. Iwe unalea mke, unalea mtoto wa kiroho, una mke unaishi naye, kama chombo chenye udhaifu, huhitaji kuwa rohoni tu, unahitaji kuwa na kwenye akili pia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ndio maana nasema ishini nao kwa akili. Najaribu kuonyesha nini unavyopaswa kutumia akili. Sasa kuna vurugu nyingine unazo kwa sababu tu ya umeamua kuweka akili pembeni. Hujahesabu gharama. Saa nyingine unasafiri kama sisi tunasafiri kila wakati. Unakaa mahali wiki 3, wiki 2, siku 10. Kila siku mnaongea kwenye simu, anakueleza kila siku kilichotokea. Kila siku kilichotokea. Kwa hiyo ukija ni kana kwamba haukuondoka. Sababu unaelewa kila kilichotokea tangu ulipoondoka mpaka unaporudi. Na ukifika anaanza moja. Sasa unakazana tu, haya si tulishaongea kwenye simu, sawa. Sikiliza tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Lazima ujue. Sasa usipotumia itakwamisha maendeleo mnapaswa kufanya, itakwamisha ratiba zilizoko mbele yenu, itakwamisha kila ambacho kiko mezani, itakwamisha mipango iliyoko. Lakini ukiuliza, inawezekana umeshindwa kustahimili nusu saa, umepoteza masaa 75, siku 3 hamuongei, hamko sawa, hamwezi kujadili kitu, lakini ulishindwa tu kustahimili nusu saa. Akili itakupa kuhesabu gharama kabla hujafanya maamuzi. Itakupa kupambanua mema na mabaya kabla hujaamua, faida na hasara kabla hujaamua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na ndio maana ni akili zinazofanya kazi kwa namna tofauti tofauti. Ndio maana akili ya kuishi na mke tofauti na akili ya kufanya kazi tofauti na akili ya kutafuta pesa tofauti. Kwa sababu lazima akili yako izoeshwe kwenye maeneo tofauti tofauti. Ndio maana mwingine akiingia kwenye swala la utafutaji wa hela yuko sharp kwenye akili, lakini akiingia kwenye swala la kuishi na mke ana hiyo akili. Mwingine akiingia kazini yuko sharp kazini, mpeleke kwenye biashara, hana akili ya biashara. Sasa inategemea.
lakini ana akili ya biashara, ukampa milioni 5, njoo baada ya mwaka wakague. Unaweza ukakuta aliyemaliza darasa la 7 ana akili ya biashara, ana maendeleo makubwa kuliko aliyemaliza degree ya biashara, sababu yeye ana elimu ya biashara, hana akili ya biashara. Huyu hana elimu ya biashara, ila ana akili ya biashara. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vitu viwili tofauti. Sasa akiwa na elimu ya biashara na akili ya biashara atafanikiwa zaidi. Lakini kama ana elimu ya biashara peke yake, hana akili ya biashara, wana uhakika hawezi enda mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Tutoke sasa kwenye ile eneo tuingie eneo lingine. Mithali 3:5. Nimekaa hapo muda mrefu kwa sababu ni eneo muhimu sana. Na ukikosea hapo unakosea mahali pagumu sana. Mithali 3:5 inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Huku amehimiza tumia akili, huku anasema usitegemee akili zako. Maana yake nini? Maana yake hujakatazwa kuzitumia, umekatazwa kuzitegemea. Kuzitegemea maana yake unaziwekea tumaini kwamba ni kwa akili zako unaishi, ni kwa akili zako unafanikiwa, ni kwa akili zako tu unafanya unachokifanya. Unajua kabisa kufanikiwa kwangu ni Mungu, lakini natumia akili. Maana yake tegemeo liwe Mungu, lakini utumie akili. Usizitegemee akili kana kwamba ndizo zinazokufanikisha kwenye kila eneo. Pamoja na mafanikio yaliyoko, lakini lazima ujue kwamba Mungu ndiye akupae hizo akili. Kwa hiyo tumia akili, mtegemee Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hata pale ambapo akili itakosa majibu, Mungu ana majibu. Tumsifu Yesu Kristo. Inapofika mahali akili yako ikakosa majibu, Mungu anayo majibu, kwa sababu akili yake na akili zako hazifanani. Kwa hiyo ndio maana anasema mtegemee yeye, lakini tumia akili. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali akili zako zinafika zinakwama, kuna mahali akili zako zinafika zina majibu, kuna mahali akili zako zinafika hata zikipambanua hazioni njia, hazioni mwelekeo. Ukishafika mahali pa namna hiyo, maanake unahitaji Mungu aingilie kati hilo eneo, na kwa sababu hiyo unamtegemea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wala usizitegemee akili zako, tumaini Bwana siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Jambo lingine, akili inakaa ndani ya moyo wa mtu. Kumbuka najibu swali la kwa nini tuponywe moyo ili tuweke huru ufahamu. Akili iko ndani ya moyo wa mtu. Kutoka 35:35. Kutoka 35 mstari wa 35. Kutoka sura ya 35 mstari wa 35 anasema hivi: amejaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina na wenye kuchora, kuchonga mawe na kazi za werevu. Sentensi inayotaka uione anasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Akili za wapi? Akili za wapi? Sasa wengi wanafikiri akili ziko kwenye ubongo.
Baadaye nitakapokueleza habari ya mawazo na fikra. Akili ziko moyoni. Ubongo unakusaidia kuchakata mawazo ili kupata majibu. Saa akili inafanya kazi. Unasema kwa nini? Jaribu kuchunguza ubongo wa mtu kama utajua akili yake. So ni uwezo alionao ndani ya moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. 36:1-2 anasema hivi: basi Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hizo yote kwa hao watumishi na mahali patakatifu kama hayo yote Bwana aliyoagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Aliyekuwa na nini? Aliyekuwa na nini? Sio ubongo wa akili, moyo wa akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nitakuja nikueleze baadaye kwa nini nafsi yako ikiumia akili yako ina stop kufanya mambo. Kwa nini ukivurugwa moyoni unakosaga maamuzi? Na wenye hekima wanakuambia siko sawa, naomba nisubiri kwanza, siwezi amua kwa sasa, moyoni siko sawa, nikiamua nitaamua vibaya. Kwa nini? So kama sehemu akili iliyoko pamevurugika, unaitumiaje kufanya maamuzi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mithali sura ya 10 mstari wa 8. Mithali 10:8. Mithali 10:8. Anasema hivi: aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo. Aliye na akili wapi? Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo. Nachotaka uone, akili ziko moyoni. Mithali 11:29. Mithali 11:29. Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali ni uharibifu. Mithali 11:29, sorry. Anasema hivi: ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo, mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa akili za mtu ziko ndani ya nini? Nafsi ya mtu. Kwa hiyo hali ya nafsi yako ndio hali ya akili yako. Utendaji kazi wa nafsi yako ndio utendaji kazi wa akili yako. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako ndio iliyobeba akili yako. Tunajibu swali la kwa nini tuponywe moyo ili kuweka huru ufahamu. Ni kwa sababu ndani ya huo moyo kuna vitu, kuna mawazo, kuna fikra, kuna ufahamu, kuna akili. Nafsi ya mtu ikivurugwa hivi vyote vinavurugika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Aina za akili. Alafu tutaomba hapa saa hii. Aina za akili. Aina za akili. Aina za akili. Nataka tuangalie baadhi ya aina za akili. Ya kwanza, akili iliyonajisika. Akili iliyonajisika.
Waraka kwa Tito, waraka kwa Tito, waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, Tito 1:15 anasema hivi: vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi wasioamini, bali akili zao zimetiwa unajisi. Akili zao zimetiwa unajisi. Maana yake nini? Maana yake nini? Kwamba wana akili lakini zimechafuliwa. Kutiwa unajisi maana yake ni akili iliyochafuliwa. Wana akili lakini zimetiwa unajisi. Sasa kama zimetiwa unajisi, unaweza ukaelewa zinawezaje kupambanua zikiwa kwenye hayo mazingira. Aina ya pili ya akili, akili iliyoharibika. Akili iliyoharibika. Timotheo 6:5. Timotheo wa kwanza 6:5 anasema hivi: na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Na majadiliano ya watu, Paulo alikuwa anawakataza hawa ndugu wasijadiliane na watu walioharibika akili zao. Kwa hiyo kama hizi akili ni mbovu, zimeharibiwa, na zenyewe ndizo zinazotoa uwezo, zinazokupa uwezo wa kupambanua mema na mabaya, faida na hasara, kinahitajika nini, hakihitajiki nini. Hali ya akili yako ndiyo hali ya kupambanua uliko nako. Huwezi kuwa na akili mbovu alafu ukaweza kupambanua mambo kwa kiwango unachotarajiwa. Kwa nini? Akili imeharibika, italeta matokeo yaliyoharibika. Matokeo yake yatakuwa na uharibifu ndani yake. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, hivyo hivyo na hao wanaopingana na ile kweli ni watu walioharibika akili zao. Nachotaka uone nini? Ziko akili mbovu na zitaleta matokeo mabovu. Kwa kuna mtu mwingine ukishajua akili yake, huna sababu ya kushindana naye. Paulo aliwakataza na majadiliano, muondokane na majadiliano ya watu ambao akili zao zimeharibika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ya tatu, akili iliyotiwa giza. Akili iliyotiwa giza. Waefeso sura ya 4 mstari wa 18. Efeso 4:18. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu. Na kueleza hizi aina za akili, lengo ni nini?
Uweze kuombea akili yako iko kwenye aina ipi ya akili, imezoeshwa kufanya nini. Kwa hiyo ziko akili zilizotiwa giza. Maana kama zimetiwa giza, zinaamua zikiwa gizani. Umewahi kufikiri unafanya maamuzi alafu huoni mwelekeo? Kwa nini unafanya maamuzi wakati kinachotumika kufanya maamuzi hakioni njia? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ya nne, akili isiyofaa. Akili isiyofaa, yaani maana yake sio tu kwamba inagiza, haifai kwa matumizi. Haleluya. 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 Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Nakueleza hizi ni ajenda za maombi kwako. Lazima upite kwenye agenda moja baada ya nyingine kuombea akili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana tunapambana na wewe kukurekebisha. Inawezekana akili yako ni mbovu na hujui. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapambana na wewe kukurekebisha, lakini akili yako haifai kwa matumizi. Warumi 1:28. Na kama waliokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Aliwaacha wafuate akili ambazo hazifai. Kwa nini? Walimkataa Mungu kwenye fahamu zao, na Mungu akawaacha wafuate akili zao ambazo hazifai. Kwa hiyo watatoa maamuzi ambayo hayafai, watatoa fikra ambazo hazifai, watatoa mwelekeo ambao haufai. Kwa nini? Wanachotumia kufanya maamuzi hakifai. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Zaburi, Samueli wa kwanza. Ya ngapi hiyo? Ya tano. Akili njema. Samueli wa kwanza 25:3. Tunamaliza na hiyo, tunaomba. Samueli wa kwanza 25:3. Samueli wa kwanza 25:3 anasema hivi: na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili, naye huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Mwenye akili nini? Njema. Mwenye akili nini? Njema. Njema. Ni mzuri, anaendelea kusema sema ni mzuri wa sura, mwenye busara. Lakini kipengele ninachotaka ukione pale, ana akili njema. Kwa kama vile ambavyo nyingine hazifai, kuna ambazo ni njema. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Wao una kazi usiku huu, upite kwenye hivi vipengele, uombee akili yako iwe akili njema. Anasema hivi, kumcha Bwana ndio chanzo, ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hao wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa itategemea akili yako ikoje. Nataka tuombe. Lakini ni homework yako, ukifika nyumbani pata muda, ombea akili yako. Ombea akili yako. Kesho nitakueleza baadhi ya vitu vilivyoko kwenye akili na utendaji kazi wake. Tunasogea, tuna siku chache zimebaki. Tuna kesho Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, siku tatu. Tutafika mahali pazuri. Amen. Simama kwa miguu yako.
Somo linaanza. Haya masomo ya mwendelezo, ukipitwa na somo ni ngumu sana kujua walikotoka watu. Kwa hiyo jitahidi tu kuhakikisha kwamba unahudhuria. Mfano kama jana haukuwepo, maanake leo itakuwa imekusumbua mahali tulikoanzia. Kama leo mtu hayupo, kesho tutakapoanzia patamsumbua, kwa sababu hii kilichopita tutaunganisha pale ambapo tuliachia. Kwa hiyo alika na watu wengine, jitahidi na wewe kufika. Lakini pia ukipata muda, endelea kuombea maombi tuliombea leo, agenda za leo, endelea kuombea akili yako. Kesho tutakuwa na maombi mengine ya aina nyingine. Kwa hiyo leo hakikisha unadili na kuombea akili yako usiku wa leo. Kesho nitakupa agenda nyingine ambayo tutaifanyia kazi hapa pia. Amen. Mungu atubariki. Lakini pia tutamaliza Jumamosi kama ambavyo viongozi watatuambia tutafika muda gani hiyo Jumamosi, tupate muda wa maombi pia angalau ya kutosha, ili basi kila ambacho tumejifunza tupate muda wa kukiweka kwenye maombi. Amen. Mungu atubariki sana.
Hallelujah. Yes, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwenye uwepo huo tumshangilie Mungu kwa makofi mengi sana na vigelegele. Asante sana. Na tupige makofi matatu kwa ajili ya mwalimu, alafu tumwambie abarikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana Yesu. Basi kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi, unaweza ukanyanyua mkono tukakufahamu tu, tukajua umetokea wapi, umekaribishwa na nani. Karibu. Karibu, jitambulishe. Kwa mfano mimi naitwa Obadia Pyapala, ni mwanafunzi wa IFM. Nimekaribishwaga na rafiki yangu, si umekaribishwa na nani?
Kwa majina naitwa Kai Christopher, nimekaribishwa na mama yangu, ila yeye sio wa humu, yeye ni wa funa nyingine. Nipo chuo na nasoma MB, ni mbali kidogo na.
Wow, karibu sana. Sisi wenyewe ni wanachuo pia. Si ukashangaa mbona kama sisi wenyewe ni wanachuo wa Kizimkazi. Msifu Yesu Kristo. Yes, ni wanachuo wa IFM, Institute of Finance and Management. Basi karibu katibu kwa matangazo. Yes, tuendelee kukumbushana jamani, kesho tutaendelea pia. Session itakuwepo, muda ni ule ule. Jitahidi kuwahi, lakini karibu wote tukutane baada ya hapa. Basi tusimame tuainishe session yetu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Basi mshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ya kuwepo mahali hapa, lakini kabidhi pia safari ya kutoka mahali hapa na achilia tena siku ya kesho kupe neema kuwepo mahali hapa. Baba, katika jina lako takatifu, mfalme wa falme, tunasema asante kwa kuwa umetupa neema na nafasi ya kuwepo mahali hapa na kufunguliwa kwenye akili zetu, kuelewa wapi tunakwama kwenye maisha yetu, kwenye akili zetu, kwenye karia zetu na kila mahali. Mfalme wa falme, tunasema asante kwa ajili ya hii neema na nafasi, mfalme wa falme. Tunaomba hata hii neema kwa ajili ya siku ya kesho, ukae pamoja nasi, ukatupe neema ya kuwepo mahali hapa. Ondoa vizuizi vyote ambavyo Bwana vinasababisha tukose kufika mahali hapa, lakini ukatupe neema kila mmoja mmoja wetu Bwana, ukampe kila mmoja wetu Bwana nafasi ya kuwepo mahali hapa.
Shirika la Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.